Mwezi Novemba mwaka huu Tanzania inatarajia kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika nchi nzima.
Tangu kuelekea uchaguzi huo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatarajia kuzindua rasmi zoezi la uandikishaji wapiga kura watakaoshiriki uchaguzi huo, na zoezi ambalo linatarajia kufanyika ni Dodoma katika kijiji cha Chamwino, ambapo taarifa ya waziri wa TAMISEMI inaeleza kama ifuatavyo.
Ndugu wa Tanzania, napenda kuwajulisha wananchi wote kuwa uandikishaji wa wapiga kura wa uchaguzi wa serikali za mitaa utaanza mnamo tarehe 11 mwezi wa 10 2024 hadi tarehe 20 mwezi wa 10 2024 katika vitongoji na mitaa yote Tanzania bara. Kila mwananchi mwenye umri wa kuanzia miaka 18 anapaswa kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura wa serikali za mitaa ili aweze kuwa na sifa ya kugombea nafasi za uongozi, lakini pia kupiga kura kuchagua kiongozi anayefaa siku ya uchaguzi, yaani tarehe 27 mwezi Novemba 2024. Kutokana na umuhimu wa uchaguzi wa serikali za mitaa, tukio hili litazinduliwa rasmi na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kujiandikisha kwenye kitongoji chake cha Sokoine kilichopo kijiji cha Chamwino mkoani Dodoma siku ya tarehe 11 mwezi wa 10 2024. Wananchi wote tujitokeze kwa wingi kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kuhakikisha tunafika kwenye vitongoji vyetu na mitaa yetu kwa ajili ya kujiandikisha. Serikali za mitaa ni sauti ya wananchi. Jitokeze kushiriki uchaguzi tarehe 27 mwezi Novemba 2024.
Kuliangazia hili tunaungana na Steven Mutambi, mkurugenzi msaidizi wa serikali za mitaa kutoka Wizara ya TAMISEMI. Steven, karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Kwa kwanza tungependa kufahamu uchaguzi wa serikali za mitaa ni nini? Mtu akisikia uchaguzi anajua kuna uchaguzi mkuu umegawanyika gawanyika. Huwa serikali za mitaa maana yake nini?
Ya, uchaguzi wa serikali za mitaa ni moja ya chaguzi za msingi sana katika nchi yetu, na uchaguzi huu hufanyika kila baada ya miaka 5, na uchaguzi huu hufanyika katika ngazi za msingi, kupata viongozi katika ngazi za msingi. Na hizi ngazi za msingi katika nchi yetu tunamaanisha vijiji, tunamaanisha vitongoji na tunamaanisha mitaa. Ni ngazi ambazo ni za watu wanaofahamiana kwa uchache wao na kwa umuhimu wao. Na hii yote ni katika kutimiza demokrasia katika nchi yetu, kwamba wananchi katika nchi yetu wana nafasi ya kutumia demokrasia yao ya kufanya maamuzi wao wenyewe na kupitia pia wawakilishi wao ambao ndio viongozi wao ambao ni wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji na wenye viti wa mitaa.
Kwa nini unatangulia kwanza uchaguzi wa serikali za mitaa kabla ya ule mkuu na sio kinyume chake?
Kimsingi hii ina historia ndefu kidogo kutoka tangu tulivyoanza mfumo wa vyama vingi. Tulivyoanza mfumo wa vyama vingi ilitakiwa moja kwa moja pale tuondoe uongozi uliokuwepo wa chama kimoja na tuanze kuwa na viongozi wa serikali za mitaa. Kwa nchi haikutaka kuchukua muda mrefu kutoka mwaka 1992 mpaka mwaka 95. Kwa mwaka 1994 ikaonekana ni vizuri kufanya uchaguzi wa vyama wa serikali za mitaa lakini kupitia vyama vya siasa mbalimbali. Lakini pia vile vile kuunganisha uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu. Inaonekana kwamba tutakuwa na viongozi wengi sana wa kuwachagua kwa siku ile moja. Kwa maana, kwa mfano, tutatakiwa kuchagua, tumchague rais, apigiwe kura mbunge, apigiwe kura diwani, apigiwe kura mwenyekiti wa kijiji, apigiwe kura mwenyekiti wa kitongoji, apigiwe kura wajumbe wanawake 1/3 ndani ya halmashauri ya kijiji, wapigiwe wajumbe mchanganyiko ndani ya kijiji. Kwa hiyo inaonekana ni kundi kubwa sana ambalo kuliweka kwa pamoja linaweza lisiwe na ufanisi mkubwa. Kwa hiyo ikaamua kuwekwa mwaka angalau mmoja kabla ya uchaguzi mkuu, kuchagua kwa urahisi, wananchi wachague viongozi wao katika maeneo yao waweze kuwa tayari na uwakilishi wao.
Steven, zipi faida za kuchagua kiongozi wa mtaa? Kuna mtu anakuambia kuna uchaguzi mmoja mkubwa, huyu mtu wa mtaani mimi ananisaidia nini? Pengine tuwape wananchi faida za kushiriki na kuchagua pia ili wajue faida yake.
Ndugu mtangazaji, tunashukuru sana. Kimsingi chaguzi za serikali za mitaa ni za muhimu sana kwa sababu viongozi tunaowachagua katika mamlaka hizi, kwanza wao ndio wanaoangalia masuala ya ulinzi na usalama katika maeneo yetu ya vijiji pamoja na mitaa. Kimsingi swala la amani na ulinzi lisipokuwa vizuri, ikawekwa vizuri, mwananchi hawezi kuwa na amani kufanya shughuli zake. Lakini pia wanajaribu kupanga shughuli za maendeleo katika maeneo yao, lakini pia na kupokea mipango ya maendeleo inayotoka katika ngazi za juu za halmashauri na ngazi za kitaifa. Lakini wana jambo jingine ambalo wao wanapaswa pia kusimamia, kwa mfano huduma za kijamii, upatikanaji wa shule, watoto wanakwenda shule, wanatumia hizo fursa, huduma za afya, watoto wanapata huduma za afya. Lakini pia wanajaribu kuhakikisha kwamba kwa mfano kama kwenye ngazi za vijiji tuna ardhi ya kijiji ambayo inaendeshwa na sheria yake namba 5 ya mwaka 1999, ambapo mamlaka na maamuzi ya ile ardhi ya kijiji iko ndani ya viongozi wa kijiji wakishirikiana na wananchi wao. Kwa hawa ni viongozi ambao ni wa msingi sana katika maeneo yetu. Kwa hiyo niombe na nitoe rai kwa wananchi wasione tu ni jambo kwamba mimi nisipochagua basi tu hakuna tofauti, lakini vile vile wajue kwamba hawa viongozi ambao tunachagua katika ngazi ya msingi ndio pia wanaanza kwenda katika ngazi za juu za kufanya maamuzi. Kwa mfano tunaochagua kwenye ngazi ya mtaa, hawa wenye viti wa mtaa na wenye viti wa vijiji ndio wanaokwenda kwenye baraza la maendeleo la kata na kuanza kufanya maamuzi. Kwa hiyo tukiwachagua viongozi wazuri tunaowapenda, tunaoamini kwamba wanaweza kutusukuma katika masuala ya maendeleo, moja kwa moja tunatayarisha kututengenezea mazingira wezeshi ya kutusaidia katika kupanga na kuangalia maendeleo yetu na kuyasukuma.
Tumeona hapo kuna mchakato kabla ya kupiga kura, kuna zoezi la kujiandikisha. Mchakato wake ukoje?
Ndugu mtangazaji, mchakato wake ni rahisi sana, na kwa sababu ni uongozi unaochaguliwa na wananchi wenyewe, umewekwa mchakato mzuri, na mchakato wetu ni rahisi. Sisi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa tunatayarisha orodha ya wapiga kura, ambapo wananchi wanakwenda kujiandikisha kwenye ile orodha, na katika ile orodha ile anaandika jina lake, ataweka umri, na kwa sababu uandikishaji unafanyika kwenye ngazi ya mtaa na kwenye ngazi ya kitongoji, kwa wanajiandikisha watu wanaofahamiana katika eneo lile. Lakini pia mchakato wake uliopo ni kwamba baada ya kuwa na ile orodha itabandikwa kwenye mbao pale, na ikibandikwa kwenye mbao pale, wananchi watakuwa na fursa ya kuona kwamba hawa ndio watu wetu wanaokaa hapa, okay, hawa ndio hawa. Kwa hiyo watakuwa na fursa ya kama kuna mtu hawamwamini, kuna pingamizi, kuna kurekebisha majina, na mwisho wake utakuwa na orodha iliyokamilika ambayo itatumika wakati wa kupiga kura. Na wanaokwenda kujiandikisha sasa kwenye hii orodha ya wapiga kura, cha kwanza anatakiwa awe ni raia wa Tanzania, na uzuri katika ngazi ya mtaa wanafahamiana. Pia awe na umri kuanzia miaka 18 na kuendelea, awe mkazi wa lile eneo. Na hapa kwenye ukazi tunamaanisha kwamba hata kama amehamia kwenye ule mtaa siku moja kabla ya mwisho wa kuandikisha, ambapo tunaandikisha kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi wa 10. Mtu hata kama amehamia jana yake akajitokeza kabla ya siku ya mwisho ya kuandikisha, anaruhusiwa kuweza kujiandikisha. Na pale uzuri watamtambua watu wa mtaa wake kwamba huyu ni fulani na amehamia jana hapa katika mtaa wetu, amehamia katika kijiji chetu, anapata fursa ya kujiandikisha. Lakini pia tuna jambo jingine ambalo ni vizuri kulielewa. Kuna wenzetu wananchi ambao wanakaya zaidi ya mtaa mmoja au kitongoji kimoja au kijiji kimoja. Mwenye hali hii anaruhusiwa tu kujiandikisha katika eneo moja, hata kama ana familia. Kwa mfano mzee A ana familia kitongoji A, ana familia kitongoji B na kitongoji Z, tutamuomba achague kujiandikisha katika kitongoji kimoja.
Na unazungumziaje kuhusiana na watu ambao wanakaa kwenye maeneo mapya, mfano wakazi wa Goba, sehemu ambazo bado mitaa haijawa structure? Mfano kama ninapokaa mimi, kibao kile cha mtaa wangu kimewekwa nadhani wiki mbili zilizopita, ina maana hakikuwepo. Kwa watu ambao bado mitaa haijatambulika kama hivyo, matangazo kwamba wapo mtaa fulani wanayafahamu vipi?
Okay, nashukuru sana. Nashukuru sana mtangazaji kwa swali lako zuri sana. Kimsingi kwa Tanzania tuna changamoto ya maneno tuna vibao vya barabara. Na vibao vya barabara sio mtaa. Mtaa ni mkusanyiko wa kaya kadhaa ambazo zimetambuliwa, na tarehe ya 16 ya mwezi wa 9 haya maeneo yalitangazwa rasmi kwenye halmashauri zote, wakurugenzi na wale wasimamizi wa uchaguzi kwenye mamlaka za serikali za mitaa walitoa matangazo ya maeneo ya utawala. Kwa kule kwako Goba utakuta wametangaza mtaa kwa jina lake na sio ile barabara. Kwa unaweza kukuta ni barabara ya kwanza, ya pili na ya tatu, aidha imewekewa kibao, haijawekewa kibao, zote hizo zinakusanyika kwa pamoja kulingana na zile kaya na unakuwa ni mtaa. Na mtu anaruhusiwa kuuliza. Na sasa wananchi wanaruhusiwa kwenda kuuliza kwenye ofisi za serikali za mitaa zilizopo kwamba mimi mtaa wangu naangukia, kwa sababu kuna mwingine inawezekana anapokaa nyuma yake ni mtaa mwingine na hapa alipo ni mtaa mwingine. Kwa nitoe tu rai watu wakatambue maeneo yao, na kimsingi kulingana na taratibu za kutangaza maeneo ya utawala, kwa wakati huu mwaka huu hatujawa na mabadiliko makubwa sana ya mitaa yetu. Mitaa yetu imeendelea kubaki kama ilivyo, isipokuwa tu kumekuwa na ongezeko kubwa la wakazi katika maeneo yetu.
Na ni mtu ambaye hana sifa za kugombea kwenye uchaguzi huu wa serikali za mtaa ni mtu wa namna gani?
Mtu ambaye anakosa sifa kwanza ni mwenye umri chini ya miaka 18 na asiyekuwa raia wa Tanzania, lakini ni mtu pia ambaye hana akili timamu. Na jambo jingine ambalo linakwenda lakini kwenye swala zima la kupigiwa kura ni mtu ambaye amepata kosa la jinai na alifungwa kifungo zaidi ya miezi 6. Lakini kimsingi wananchi wote, wanaume kwa wanawake, vijana, wana fursa na watakapojitokeza katika uchaguzi wetu huu, na niombe sana kwamba wananchi wajitokeze, kwa sababu katika kanuni zinazoongoza uchaguzi wetu safari hii hakuna kupita bila kupingwa. Itafika hatua vyama vya siasa vitaleta wagombea, na atakapopatikana amepatikana mgombea mmoja, bado tutaendelea kutoa fursa kwa wananchi wetu kumpigia kura ya ndio au hapana. Kwa hiyo hata akiwa ni mgombea kutoka kwenye chama kimoja, bado wananchi wanapewa fursa ya kumpigia kura ya ndio na hapana, na akipata kura nyingi za ndio ndipo atakuwa ni kiongozi halali katika eneo hilo.
Steven, asante sana. Naona Temidayo alitega sikio sana kwenye sifa. Huenda anataka kugombea bwana, ututoe kimasomaso.
Kabisa, nataka niwakilishe mtaani kwangu.
Karibie sana.
Asante sana kwa kuja Crown FM, hapa ni nyumbani, na tunashukuru sana kwa elimu nzuri ambayo umetupatia kuelekea zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.